Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tutajifunza kusuka mabutu ya rasta ya kuzungusha chini. Lakini sio kusuka tu. Mwishoni tutaongeza mvuto wa kipekee kwa kuweka mawimbi ya maji moto kwa kutumia uzi ili staili iwe ya kuvutia zaidi. Hivyo, ndani ya video hii utajifunza mambo mawili kwa pamoja: jinsi ya kusuka mabutu ya rasta na jinsi ya kuongeza mawimbi ya maji moto kwa uzi. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta yako kwenye nywele, na mafuta mazuri ni mafuta ya maji, hasa hasa mafuta ya nazi. Kisha utakuwa unakata mstari na kunyunyizia maji ya karafuu kwa ajili ya kukuza nywele, kuzifanya nywele zijae na kuondoa mba. Baada ya hapo utaanza kumasaji kichwa chako ili yale maji ya karafuu yaingie vizuri kwenye ngozi ya kichwa yakafanye kazi yake vizuri. Kisha utaenda kukata mstari wa katikati ili utenganishe mabutu matatu. Ukitenganisha mabutu matatu hautasumbuka kwenye kusuka kwako. Butu la nyuma na butu la pembeni utayafunga. Kisha utaenda kukata mstari wa pembeni, unakata usawa wa butu unalolitaka. Kwenye hii niliyoikata butu langu nalolishughulikia nitatoa vipande vitatu. Baada ya kukata kabutu kama haka, nitaenda kuandaa rasta yangu. Rasta unatumia rasta yoyote ila iwe imeandikwa maji ya moto. Unatakiwa kupaka rasta yako mafuta ya mgando ili kuifanya isinyambuke nyambuke, yani isitoke toke. Ukimaliza utatenga kanywele kadogo kutoka kwenye ile rasta yako. Unatenga karasta kadogo ambako utaenda kukashughulikia. Kwenye hiyo rasta uliotenga inatakiwa utenge tena kadogo ambako utakaingizia katikati ya rasta yako kama hivi ninavyofanya hapa. Kwa kuwa haya ni mabutu ya kuzungusha, hii rasta ambayo umeingizia inatakiwa uirefushe. Ukimaliza utaenda kwenye nywele yako, utaishika nywele yako vizuri, alafu kule ambako ziko rasta mbili utaiunganisha na nywele hii ambayo ilikuwa moja ulioirefusha, utaanza kuzungushia kwa chini, yani unazungusha nywele na rasta yako kwa pamoja. Ukishazungusha kama mara tatu, unaingizia kwa katikati, alafu unaanza kusuka kama tunavyosuka mabutu kawaida. Butu la kushoto linaingia katikati na la katikati linaenda kulia, la kulia linakuja tena katikati, la katikati linaenda kushoto. Namna hiyo utasuka butu lako kwa utaratibu. Na ukiwa unasuka, kitu cha muhimu cha kuzingatia, unatakiwa uwe unaibana nywele yako na rasta isichomoke chomoke wala isichomoze. Ukifika mwishoni, inatakiwa mwisho wa nywele yako inatakiwa ufunge kwa kutumia karasta kadogo. Huku mwishoni usipasuke, tunapaacha kwa ajili ya kuja kuweka mtindo baadaye. Tunaenda kusuka nywele ya pili ili wote muelewe. Unatengeneza rasta yako kama hivi. Baada ya hapo unatenga tena karasta kadogo ambako kataingia katikati ya ile rasta nene. Haka kadogo unavokatenga, hakikisha ukikazungusha mara mbili kanawiana na hizi ambazo zitakuwa moja moja kwa baadaye ukiwa unasuka. Ukishamaliza unaenda kuiambatanisha na nywele yako. Naomba unitazame kwa makini ninavyofanya kipenzi changu, naamini utaelewa. Ukishaiunganisha rasta na nywele yako unaanza kuzungusha. Utazungusha kama mara tatu. Ukiona nywele yako imeshashikana vizuri na ile rasta, ndiyo unaanza kusuka. Na kusuka ni kama hivi ninavyosuka hapa, kama tunavyosuka mabutu kawaida. Ya kushoto inakuja katikati, pia ya Ya katikati inatoka inaenda kulia, ili iende kulia, ya kulia inakuja katikati. Utasuka kwa namna hiyo hiyo mpaka ufikie mwisho wa nywele yako. Ukifika kwenye mwisho wa nywele yako, kama nywele zako ni fupi utaongeza kaurefu kidogo. Kama nywele zako ni ndefu, ukifika mwisho wa nywele yako ndipo utakapoenda kufunga. Na jinsi ya kufunga, unatoa kanywele kadogo kama haka ninakokatoa hapa, kisha unakazungusha kwenye rasta yote. Ukifunga kama hivi inakuwa imetosha. Unaweza ukarudia na mara ya pili ukafunga tena. Utasuka nywele zote kwa namna hiyo hiyo kipenzi changu, na kama hujaelewa nitasuka tena hizi mbili ili unielewe zaidi. Unakata mstari kwenye nywele zako, kwa hivyo unakakusanya kabutu kako, kisha unaenda kuunganishia zile rasta zako ulizotengeneza. Kwa ile ambayo umeitenga kwa ajili ya kuzungusha ndiyo utaizungushia, na hizi nyingine mbili zitakuwa zimeungana na nywele kwa wakati huo. Ukishamaliza utazitenganisha hizi mbili zilizoungana na nywele kama hivi ninavyofanya hapa. Hiyo ya katikati itaanza kwenda pembeni, ili iende pembeni upande wa kulia, ya kulia inatakiwa ije katikati, kisha baadaye tena utachukua ya upande wa kushoto kuileta katikati. Ile ya katikati inatakiwa iende upande wa kushoto. Ni rahisi sana kipenzi changu. Utasuka mpaka mwishoni mwa nywele yako. Ukifika mwishoni unatenga kanywele kadogo na unakazungusha kwa kukafunga. Yaani unafunga kwa kuweka vidole kama hapa ninavyofanya. Nitasuka na ya pili kama haujaelewa ili uelewe zaidi. Unaishika nywele yako, kisha unaenda kuunganisha na ile rasta yako. Hii moja ulioitenga ikawa ndefu ndiyo itazungusha pale chini kwa kuunganisha nywele na rasta yako. Baada ya hapo unatenganisha hii ulioishika mkononi, inakuwa imeshajitenga yenyewe tu bila kuitenganisha. Alafu ile uliokuwa unaizungushia inatakiwa ije katikati, alafu ndiyo unaanza kusuka. Ni rahisi sana kipenzi changu. Utasuka mpaka mwishoni mwa nywele yako, kisha utafunga pale mwishoni kwa kukaza. Unaweza ukarudia mara mbili ili nywele ikaze zaidi. Baada ya kumaliza, inatakiwa uwe na uzi wako, uzi mnene. Hapa tunatumia uzi mnene. Utengeneza uzi wako kwa kuukunja mara mbili kama hapa ninavyofanya. Utaenda kwenye rasta yako na utaanza kuzungusha pale mwanzoni. Ukishamaliza kuzungusha pale mwanzoni ambapo umesuka nywele yako, huku ambako hapajasukwa, ukifikia hii hatua ya huku ambako hapajasukwa, tunaanza kutwist, yani unakuwa unapishanisha rasta na uzi kama hapa ninavyofanya kipenzi changu, naomba uniangalie kwa umakini. Unakuwa unapishanisha rasta yako na uzi wako, unabadilishana nafasi, ya kushoto inaenda kulia na ya kulia inaenda kushoto. Yani mkono wa kushoto unakuwa umeshika uzi, mkono wa kulia unakuwa umeshika rasta. Kisha unabadilisha, unapeleka rasta mkono wa kulia na uzi mkono wa kushoto. Wakati huo unakuwa mkononi kama unaizungusha. Ni namna ya kutwisti. Utatwisti nywele yako mpaka mwishoni. Usiwe na haraka wakati wa kutwisti ili uje upate wimbi zuri kwa baadaye. Ukifika mwishoni, inatakiwa mkono mmoja ushike uzi na mkono mwingine uwe na ile rasta. Yaani mkono mwingine unaibana ile rasta, alafu mkono mwingine unashika uzi. Kisha ule mkono wa uzi unaanza kuvuta. Ukiwa unavuta ule mkono wa rasta unarudisha nyuma kidogo kama hapa ninavyofanya. Ukiwa unarudisha nyuma inatokezea mawimbi ya kujikunja kama hivi, yani nywele yako itaonekana kama hivi. Hakikisha unaivuta kwa sana. Ukishaivuta kwa sana na ikiwa imekaza kama hivi, unaona imeshakaza, utazungusha kwa kufunga, yani utauzungusha uzi wako ili ufunge pale mwishoni.
Na rasta yako itaonekana kama hivi. Tunaenda kuzungusha na rasta ya pili ili muelewe zaidi. Unazungusha mwanzo kule ambako umesuka nywele, unaizungusha ili uzi ushikie vizuri. Kisha utaanza kule ambako hujasuka, unaanza kutwisti. Utatwisti kwa kubadilishana mkono. Naomba unitazame kwa umakini, naamini utaelewa zaidi. Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Utazungusha rasta yako mpaka mwisho. Hakikisha uzi uwe umeutengeneza mrefu ili usiishie njiani. Ukifika mwishoni, mkono mmoja utashika uzi na mkono mwingine utashika rasta. Ule ulioshika uzi utashika uzi kwa nguvu, alafu ule ulioshika rasta utakuwa unarudisha nyuma na utatengeneza mawimbi kama hivi. Nywele yako itajikunja, na baada ya hapo inatakiwa ufunge nywele yako. Utafanya hivyo kwenye nywele zote na muonekano wako utakuwa kama huu. Baada ya hapo inatakiwa uwe umeandaa maji ya moto na utaanza kuzidumkiza rasta zako kule ambako umezungusha haya mawimbi. Hakikisha maji yako ni ya moto sana, yamechemka hadi yametokota. Unatakiwa uwe makini wakati wa kudumkiza hizi rasta zako, usije ukaungua. Unaweza ukaomba msaada wa mtu kukuwekea haya mawimbi kwa wakati huu. Kwa hivyo utakuwa unadumkiza nywele moja moja na hakikisha zimeingia kwenye maji mpaka ule usawa uliozungusha aka kawimbi kako, na maji yako yawe ya moto. Maji yakipoa inatakiwa unabadilisha, unaweka maji mengine. Utaweka rasta zako na utasubiria kwa dakika kadhaa mpaka yale maji yawe yameingia kwenye rasta vizuri na rasta imejikunja vizuri. Kisha utaenda kutoa rasta zako. Baada ya kuona umeziweka kwa dakika nyingi, utaenda kuzitoa taratibu. Kumbuka haya maji ni ya moto, kwa hivyo unapotoa rasta inatakiwa utoe kwa umakini, zisije zikaachia kwa ghafla zikakuunguza. Utakuwa unatoa kwa msaada wa taulo au kanga nzito au chochote ulichokiandaa kwa ajili ya kutokuunguza. Ukiwa unatoa hapa, inatakiwa uwe unakamua maji, maji yasikuangukie. Kwa hivyo utakamua maji kama hapa ninavyofanya. Baada ya hapo utaweka maji mengine ya moto zaidi, kisha utaenda kufanya vile vile ulivyofanya upande huu wa kwanza, utafanya hivyo hivyo na upande wa pili. Yaani utaziingiza rasta zako kwenye chombo chako ulichokiandaa cha maji ya moto. Utaacha kwa dakika nyingi kidogo, kama dakika 3 hadi 5, kisha utaanza kutoa rasta zako. Na kwenye kutoa uwe unatumia kitu kizito, maji. Hizi rasta zinakuwa zimenyonya maji, zinakuwa ni za moto. Kwa hiyo kwenye kutoa uwe makini. Ukiwa unatoa zinazokuwa zimeshaanza kutoka, unaziwahi kuzishika na taulo au chochote ulichokiandaa kwa ajili ya kushikia zisikuunguze, kisha unaanza kuzikamua. Utakamua maji yake kama hapa ninavyofanya. Baada ya hapo, inatakiwa uandae mkasi wako na utaenda kukata huku mwishoni ulikofunga uzi wako. Ukishakata uzi utakuwa umebakia kwa katikati pale, utaanza kuufungua kwa mkono na muonekano wako unakuwa kama hivi. Kipenzi changu, unavyokuwa unachoma na maji ya moto, maji yasipokuwa ya moto mawimbi hayatatokezea kama hivi. Maji yako yanatakiwa yawe ya moto sana. Utakata nywele zako zote na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.